Kwa hiyo alichokuwa kinazungumza Mheshimiwa Rais, nadhani hata ile message aliiona. Kwa hiyo alikuwa anazungumza kitu ambacho ananijua na yeye ananijua vizuri. Kwa hiyo ndiyo kitu ambacho mawaziri wenzangu wategemee.
Ukiacha sakata la korosho, Mheshimiwa Mwijage, ni kitu gani ambacho kusahau kwenye utendaji wako wa Wizara ya Viwanda na Biashara?
Come again?
Ukiachia mbali sakata hili la korosho, ni wakati gani mgumu ambao ulikuwa mgumu kwako katika utendaji wako wa waziri wa viwanda na biashara?
Swala ambalo nilikuwa ni gumu na swala ambalo nategemea huyu waziri mwenzangu alifanyie kazi ni kuwajenga imani wa Tanzania kwamba sasa huu ni uchumi wa viwanda, kwamba tunakwenda kujenga uchumi wa kitaifa. Na nilipoteza muda wangu mwingi hapo kuwajenga wa Tanzania kwamba tunakwenda kwenye uchumi wa kitaifa, sio uchumi wa taifa, uchumi wa viwanda, uchumi jumuishi ambako huyu mtu akifaidi na huyu anafaidi. Si kazi rahisi na imenipa shida sana.
Labda swala la mwisho tu la wanasema la kizushi. Tunakumbuka clip yako moja, Mheshimiwa Mwijage, ulisema kazi ya viwanda na biashara unaipenda. Leo unatuachaje?
Kazi ya viwanda na biashara. Kwanza nikueleze kitu kimoja. Uliona klipu moja hiyo, kuona klipu zingine. Nilisema mimi ni mjasiriamali na kwenye ujasiriamali nitarudi. Kwa hiyo nikiwa mbunge nisiwe mbunge, mimi ni mjasiriamali. Kwa hiyo mimi nimetoka kwenye private sector, nimefanya kazi miaka 30 kwenye oil industry, nikitoka kuwa pumpman na operate pipeline, nikapanda nikawa international trader, nikaingia kwenye biashara ya maneno. Kwa hiyo hata sasa hivi nimekupata congratulations, watu wananiuliza kwambia no no no, I'm still a politician, nilikuwa kwenye politics. Kwa hiyo najua hata hawa ambao wana nafasi zangu, nina wateja mimi ambao wana deal kwenye different sectors. Mimi ni trader, ni mfanyabiashara. Kwa hiyo I'm in the field. Kwa hiyo bado ni samaki, bado niko pale pale. Nimetoka kina kirefu, niko maji mafupi.